Mauaji ya watu 28 katika shambulizi la kigaidi huko Mandera hapo jana ni kisa cha hivi punde kinachoashiria uhalisia wa hali ya usalama humu nchini. Na kwa mara nyingine, serikali inasisitiza kuwa iko imara katika vita dhidi ya ugaidi na visa vingine vya ukosefu wa usalama nchini. Hii ni licha ya wananchi wengi na washikadau mbalimbali kuonekana kutamaushwa na msururu wa maafa yanayotokana na mashambulizi ya kigaidi.
The incidences that you see are a fraction of the incidences that we defend the country from. That is not to create any excuse that any such incident should ever happen. That's not the case. But let me tell you that when we say we are doing something about our security agencies, it is not talk.
Lakini ni bayana semi za naibu wa rais hii leo ni sawa na zile ambazo serikali imetoa kila wakati shambulizi kama lile la Mandera linapotokea. Serikali ilitoa ahadi sawa za kukabiliana na magaidi baada ya kisa cha Mpeketoni ambapo zaidi ya watu 100 walipoteza maisha yao na shambulizi la mwezi jana huko Kapedo ambapo maafisa 22 wa usalama waliuawa.
Tatizo ni kwamba hao wahalifu wametuzoea. Wametuzoea kwamba sisi tumekuwa ni kama maji moto ambao haichomi nyumba. Tumezoea kuongea, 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 lakini hatufanyi chochote.
Kando na mabadiliko katika kitengo cha ujasusi nchini ambapo Philip Kameru alichukua nafasi ya Michael Gichangi aliyeng'atuka baada ya msururu wa visa vya ukosefu wa usalama, maafisa wengine wakuu wa usalama wamesalia ofisini licha ya shinikizo la kujiondoa. Wanaokaziwa macho sana ni waziri wa usalama Joseph Ole Lenku na Inspector General wa polisi David Kimaiyo, huku wakosoaji wao wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta afanye mabadiliko katika vitengo vya usalama.
Time for action has come. We are asking the president of our country to do whatever it takes to make sure that Kenya is safe. If the president has to sack somebody so that Kenya is safe, so be it.
Time has come for our security managers to pull up their socks. And instead of telling us they will leave no stone unturned, they must tell us how many stones have remained unturned.
Hapa kuna kichaka na kuna nyani. Isiwe kwamba tutamtoa tu nyani peke yake lakini tukaacha kichaka. Na isiwe pia tutabadilisha kichaka na tukamwacha nyani. Mabadiliko ambayo tunayataka hivi sasa na ambao tunastahili kuangazia kama nchi ni kwamba tuangalie, je, kuna uwezekano wa sisi kulibadilisha kichaka na kulibadilisha nyani? Kulibadilisha kichaka ni kusema kwamba tuangazie sheria ambazo zinafanya utendakazi katika idara hizi vyombo vyote vya usalama ikawa zinaregea.
Kwa sasa, serikali inasema itazidi kuimarisha vitengo vya usalama na kuwapa maafisa mafunzo na vifaa vya kisasa ili kuwawezesha kumenyana na wahalifu. Mojawapo wa majukumu makuu ya serikali ni kuwalinda wananchi na mali yao, na kisa cha hivi punde huko Mandera kinaongeza kwenye msururu wa vitendawili ambavyo serikali lazima ivitegue kuhusiana na masuala ya usalama. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.